Msichana, iko hivi, naomba nikusaidie kitu. Kama una mwanaume wako, huyu mwanaume hata kama hajakuoa, lakini anakulipia rent, anakupa pesa unatunza kwa ajili ya kufungua biashara, anakupa matumizi vizuri. Sio tu matumizi, yani kuna yule mtu anakupa matumizi kwa kusuasua. Niombe msaada like Danema, sioni pesa ya huyu mtu, I can help you. Lakini kama mtu anakupa matumizi vizuri na anakusaidia kwenye mambo yako, yani maisha yako yanakuwa marahisi actually ukiwa naye, na unaona kabisa kuna pesa anakupa kwa ajili ya kutunza ili uanzishe biashara yako na wewe, alafu wewe unakuwa una complain like hata anipigii pigii simu. Girl, are you serious? Unafikiri huyo mwanaume akikupigia pigia simu, hiyo simu yake itakulipia rent? Hiyo simu yako italipa ada ya watoto wako kama wewe ni single mother? Hiyo simu yake itarahisisha maisha yako? Haitarahisisha, msichana. Yaani kaa ukijua kabisa kwamba simu ya mwanaume, simu za mara kwa mara za mwanaume hazitakusaidia kusolve matatizo yako, hazitarahisisha maisha yako, lakini kashi yake, pesa yake ndio itarahisisha maisha yako. Kwa hiyo msichana, uwe na akili timamu. Mwanaume anapokuwa anakusapoti vizuri kiuchumi, ebu acha mambo mengi, acha maneno maneno, acha, utaachwa. Narudia tena msichana, huyo mwanaume atakuacha. Make sure ukinipigia simu niambie tu, Danema, huyu mwanaume hanihudumii. Yaani niombe ushauri kama mwanaume akupi pesa. I can advise you, naweza kukusaidia, lakini ukiniambia akupigie simu, girl, jiangalie vizuri.